Nakumbuka kusimama mahali hapa ilikuwa kipindi kile cha wakati ule hata kanisa la Chanika lilikuwa halijaondoka mahali hapa. Mtumishi Ntungi alipewa ujumbe na Mungu ahubiri, lakini akanifuata akanambia, naona kuna kitu ndani mwako, ninaomba uhubiri wewe, mimi ninyamaze. Nikamwambia hamna shida, nikahubiri mara moja. Lakini toka kipindi kile nilikuwa nikisimama hapa kama kwaya, sijawahi kusimama kama mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninamshukuru mchungaji hata amenipa kibali cha kuweza kusimama kwenye, alitoa kibali cha kusimama kwenye madhabahu hii na akaniambia wewe fanya hiyo kazi, mimi nitaenda Magomeni. Nikamwambia sawa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu amenipa ujumbe unaosema kukubali kuishi, kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na ninashukuru kwa sababu ni mwezi wa kwanza tarehe 5 ya mwaka mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mhubiri wa kwanza katika mwezi wa kwanza wa mwaka mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni tarehe 12 ndo nisimame. Mchungaji alivyoniambia sasa nina uzuru usimama wewe tarehe 5. Nikamshukuru Mungu sana kwa sababu ndio target yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine wanajiuliza Joshua anasema nini leo? Nataka nikuletee neno la Mungu liletao wokovu kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine kama wanashangaa hivi. Kaa vizuri, Roho Mtakatifu akuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yupo Mwarabu hapa? Mwarabu mweusi yupo? Simama. Anajijua. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Jiandae, utakuwa unasoma masomo. Kaa huko huko. Mpeni mic hiyo mama. Bwana Yesu asifiwe. Basi niombe tuingie katika neno la uzima. Na ninatamani kuenda sio muda mrefu sana, kwa sababu Mungu kanipa maagizo matatu nianze nayo kwa mwaka huu. Kwa hiyo sitatembea kwenye neno peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kufundisha nitakuwa ni kidogo, sio sana, lakini kuna kazi ya maombi mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niseme tu ya kwamba somo letu linasema kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu na kusudi lake kuendelea kujenga ushirika wetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niseme tu ya kwamba katika vitu vya muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu aliyempa Yesu maisha yake, mojawapo ya vitu vya muhimu sana, ninaomba twende vizuri, ni ushirika wa Roho Mtakatifu. Yani Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwenye maisha ya mwamini aliyempa Yesu maisha yake. Kama hakuna Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya lolote kabisa. Ninawaambia, lazima tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kama hatuwezi kuongozwa na Roho Mtakatifu, basi sio kanisa, ni wapiga kelele tu, ni kama walevi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji wangu, nikiita msomaji wangu naitika. Msomaji wangu,
Nipo.
Mike iko wapi?
Nipo.
Nenda Mwanzo. Nataka tuangalie Roho Mtakatifu mwanzo alifanya nini? Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Inasemaje?
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mpaka mstari.
Ishia wa pili wewe, weka ishia wa pili. Lakini nenda kwenye ule sura ile ya 41 msomaji. Baada ya hapo utaenda sura ile 41 na ule mstari wa 38. Kuna jambo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Angalia, roho ya Mungu ikatulia kwenye uso wa vilindi vya maji. Ikatulia. Sasa angalia mbele kidogo, baada ya roho kutulia, kwanza kulikuwa nchi ilikuwa ukiwa sana, mstari ule wa pili, na tena ilikuwa utupu na giza lilikuwa kwenye uso wa vilindi vya maji wakati huo. Sasa roho ya Mungu ilivyotulia juu ya uso wa vilindi vya maji, ilivyotulia, angalia mbele mstari wa 3 unasemaje? Msomaji? Mstari wa 3.
Mstari wa 3 unasema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Ndio.
Mstari wa 4, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Endelea.
Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Siku ikaingia siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla ya Roho Mtakatifu hajatulia kwenye vilindi vya maji, hakuna lililofanyika. Na msomaji wangu ninaomba uwe usome tu umekaa, urelax, wala usiwe nasimama, utachoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kabisa ya kwamba kabla ya roho ya Mungu haijatulia kwenye uso wa maji, haijatulia kwenye uso wa maji, hakikufanyika chochote. Lakini ilipotulia kwenye uso wa maji, wakati wa Agano la Kale walikuwa wanatumia roho ya Mungu, lakini ni Roho Mtakatifu yule yule, roho ya Mungu. Ilipotulia sasa ile roho ya Mungu kwenye uso wa maji, Mungu akaanza kusema sasa, iwe nuru, ikawa nuru. Na akaiona nuru ikawa njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kabla roho ya Mungu haijatulia kwenye uso wa maji, hakikufanyika chochote. Lakini ilipotulia tu, akaanza kuamuru, akaanza kusema na iwe nuru, na iwe giza. Akaanza kutenganisha. Kwa nini? Roho wa Mungu ameingia kazini. Bwana Yesu asifiwe. Sisikie amen. Kuna watu wanafundisha hapa? Kuna watu wanafundisha hapa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Msomaji, nenda 41 mstari wa 38 tuone. Tumeanza na Agano la Kale, tuone Agano la Kale Roho Mtakatifu alifanya nini. Soma
41 mstari
38.
38 unasema, Farao akaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Farao anauliza kwenye ufalme wake, anauliza tupate wapi? Tupate wapi Huyo ni Yusufu ambaye alifungwa gerezani Misri. Na baada ya kufungwa, kilichompeleka kwa Farao ni Roho Mtakatifu. Sijui kama naeleweka. Alikuwa gerezani, alifikaje kwa Farao? Kilichompeleka kwa Farao ni Roho Mtakatifu. Baada ya kufanyaje? Baada ya kutafasiri ndoto ya Farao, ambao watu wengi aliita, Biblia inasema huko nyuma, aliita waganga wote wa Misri wote waganga aliwaita. Akawaambia nataka mtafasirie hiyo ndoto. Wakachemka wote. Akatokea bwana mmoja aliyekuwa amefungwa na Yusufu. Ilitokea hivyo hivyo ndani ya gereza. Yule bwana akaota ndoto. Ndoto hiyo ikatafasiriwa na nani? Na Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo alipomwambia Farao, sikiliza, kuna mtu mmoja yuko gerezani anaitwa fulani bin fulani, ana uwezo wa kutafasiri hiyo ndoto yako uliyoota. Akamwambia niitieni huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alivyoitwa, ndio maana hapa anauliza. Ndio maana hapa anauliza 38 anauliza, Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Manake hata Farao mwenyewe aligundua ya kwamba Yusufu ana roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, mimi na wewe kuna roho wa Mungu ndani? Bwana Yesu asifiwe. Ni kujitathmini wewe mwenyewe. Na roho wa Mungu akiwa ndani mwako, kuna matunda watayaona hata watu wengine, kuna matunda yatatoka ndani mwako kwa sababu kuna roho wa Mungu au kuna Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kuna nina mambo kadha wa kadha ambayo tunatakiwa tuyaangalie ili kuendelea kujenga ushirika wetu na Mungu. Kuna mambo kama matatu kama si manne. Kama nitapata neema ya kuyamaliza yote basi itakuwa vizuri. Kama nitakosa basi nitaomba kibali kwa Mungu tena siku nyingine niyamalizie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza ni kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andika wewe unayeandika. Jambo la kwanza ni kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine huwa wanakuja tu hapa kanisani lakini hawaandiki, hawafanyi chochote. Yeye ana simu, anashikilia simu na wakati mwingine hata simu yenyewe haifungui. Ndugu yangu, usitegemee Biblia ya kwenye simu. Usipende sana kusoma Biblia ya kwenye simu. Usipende sana kusoma Biblia kwenye simu. Njoo na Biblia yako ili ujifunze. Misali inasema apendaye mafundisho apenda nini? Nataka nisikie wasomaji wa Biblia. Apendaye mafundisho apenda nini? Apenda maarifa. Sasa watu wengine hawajui. Shija pale kilichompatia kazi sio elimu. Wengine wataanza kushangaa. Kilichompatia kazi Shija sio elimu, ni maarifa aliyojifunza.
Amina.
Wengine hawezi kuelewa. Lakini mtaelewa tu kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Apendaye mafundisho apenda nini?
Maarifa.
Maarifa.
Basi jambo la kwanza ni kuishi maisha matakatifu, na ninaomba msomaji wangu nenda sasa kwenye ile Warumi, lile somo lililosomwa la pili, Warumi 6, Warumi 6:1 mpaka 4.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Naam.
Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha. Sisi tulioifia dhambi, tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme nini basi? Anauliza, tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Tuulizane mimi na wewe leo. Je, tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa kwetu? Ni kweli?
Hapana.
Ni kweli? Sisikii sauti. Ni kweli?
Hapana.
Hapana. Yaani anapozungumza hasha, hasha manake ni hapana. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Sasa haya ni mambo ambayo unatakiwa uyafanye ili uendelee kuwa na ushirika na Mungu, ili uendelee kuongozwa na Roho Mtakatifu. Haya mambo ndio unatakiwa uyafanye, kwamba kuishi maisha matakatifu. Hilo ni jambo la kwanza nimesema, kuishi maisha matakatifu. Sasa Luka, msomaji, nenda kwenye sura ile ile ya 6 mstari wa 15 unasemaje?
Mstari wa 15 unasema, ni nini basi?
Yes.
Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria? Nitarudia, ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha.
Tuulizane mimi na wewe tena, tuendelee kutenda dhambi kwa sababu hatuko chini ya sheria, kwa sababu tuna neema ya Yesu Kristo, tuendelee kutenda dhambi? Swali hilo jiulize wewe mwenyewe, hata mimi najihoji kwamba tunatakiwa tukae katika dhambi kwa sababu neema ipo ya Yesu Kristo? Jibu ni hapana. Jibu ni hasha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaagizwa kuishi maisha matakatifu. Dhambi ni adui mkubwa anayeua kwa haraka sana ushirika na Roho Mtakatifu. Ukitaka tu Mungu asionekane kwenye maisha yako, tenda dhambi. Ukitenda dhambi tayari Roho Mtakatifu anaondoka, kwa sababu sikia, yeye anaitwa Roho Mtakatifu, sio roho mchafu. Yeye ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakai katika giza, hakai katika dhambi, hatendi kazi na wenye dhambi. Tuelewe wana wa Mungu, hili neno limekuja tufanye kwa mwaka huu, na ndio maana nilishukuru sana kupewa tarehe 5 kuliko tarehe 12. Kwa nini? Agizo la Mungu ilikuwa ni tarehe 5 kuanza na mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakikisha hufanyi dhambi hata kama ikitokea umefanya dhambi, tubu haraka na ujutie. Hakikisha hufanyi dhambi.
Lakini ikitokea, kwa sababu iko vita na shetani, ikitokea tubu mara moja na urejee kwa Bwana. Majaribu yapo na hakuna, sikiliza, hivi shetani anaweza akahangaika na mchawi? Niambieni leo, shetani ana vita na mchawi? Shetani ana vita na mtumishi wa Mungu anayeharibu kazi zake, kwa sababu ukilitaja jina la Yesu, kwa jina la Yesu pepo toka, kazi ya shetani inaharibika. Ana hasira na wewe. Kwa hiyo unapofika hatua unatenda dhambi, ukishagundua kwamba hii ni dhambi, kwa sababu lazima utapewa taarifa, nafsi sanda kupiga kelele. Na sisi hatuna dhambi ndogo na kubwa. Kwa sisi hatuna dhambi ndogo na kubwa. Ukikamua maziwa lita 5 kwenye ng'ombe wako na ukachukua nusu lita tu ya maji kwenye kikombe ukamimina mle, ni dhambi tayari. Hujauza maziwa halisi, umeuza maziwa yaliyochanganywa na maji. Ukitaka kujua hilo, yale maziwa yaweke, kesho yake kama ya kilalo unategemea mtindi, utakuta maji maji, kwa sababu yana maji, sio maziwa halisi. Kwa wafugaji wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tubu haraka. Na katika kitu ambacho shetani anakipenda kwa mtu wa Mungu, ukitenda dhambi halafu ukafika mahali usitubu ile dhambi, shetani atakufuatilia. Yaani hapo ndo anapopata mzuka wa kukufuatilia, ndo anapopata nguvu ya kukufuatilia, kwa sababu hujafanya toba. Tazama kwenye Biblia ambao walikuwa wanamwendea Yesu. Bartimayo kipofu anamwambia Yesu mwana wa Daudi, oh, unirehemu. Kwa nini alisema unirehemu? Kwa sababu alijua kuna dhambi ndani mwake. Hakutaka kwanza kuponywa, alitaka kwanza kurehemiwa kwanza apate rehema ndo aingie kwenye kuponywa. Haleluya.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Injili ni tamu sana. Mwambie jirani yako gari limewaka.
Gari limewaka.
Gari gani?
La Yesu.
Joshua kuhubiri injili. Mpe Yesu makofi mengi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umefika wakati sasa ambao Bwana, wakati na majira ambao Bwana, oh, Joshua kuhubiri injili.
Amina.
Nani atakayenitenga na upendo wa Kristo? Hamna. Hamna. Shija, wewe ni mtaalamu wa mahesabu, ulisomea. Someni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtaalamu wa mahesabu. Hivi kuna pesa, kuna thamani ya pesa ina milioni 10, bilioni 10 ipo? Bilioni 10 ipo? Yaani hujanielewa. Unajua mimi sijasoma masuala ya hela. Kuna pesa ambayo inasomeka bilioni 10? Ipo? Sasa basi inakuja bilioni 10 leo kwako au kwangu. Alafu yule bwana anakwambia muache Kristo uchukue bilioni 10. Hivi bilioni 10 si ni nyingi sana? Kwenye ile sonzo inajaa. Ile sonzo ni dogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kazi hapo. Ule mzigo, yani yale masonzo inasemekana yakawa kama matatu hivi. Ule kwa mzigo wa hela, sio wa hela, ni mzigo wa mane. Wengine wanajiuliza Joshua akajua wapi Kiingereza? Nimesoma kidogo namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akikufuata huyo mtu anakwambia muache Kristo, wow, chukua hizi hela uendelee kutanua duniani, uendelee kuishi maisha mazuri duniani. Mwambie hivi, ondoka na hela zako, Kristo ni wa kwanza, hela zinafuata.
Amen.
Haleluya! Haleluya! Kama akiendelea kukaa hapo haondoki, haelewielewi, mwambie kwa lugha ya Kijerumani.
Get out of here. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Dario yuko pale, get out of here anajua. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Dhambi ni adui mkubwa anayeua kwa haraka sana ushirika na Roho Mtakatifu. Msomaji, Petro ya kwanza mstari wa pili. Petro ya kwanza sura ya pili mstari wa kwanza. Petro ya kwanza sura ya pili mstari wa kwanza. Soma.
Petro ya kwanza sura ya pili mstari wa kwanza.
Ndio.
Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote.
Come on. Bwana Yesu asifiwe. Weka mbali nini?
Uovu.
Uongo, unafiki, weka kule. Kwa mtu wa Mungu anayemtegemea Mungu. Na katika kitu ambacho nilikuwa sikipendi na wanakwaya walikuwa wanajua wakati huyo ni mwenyekiti. Hamna mtu anayejitolea kitambaa hata apate baraka. Ninacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitu ambacho nilikuwa nakichukia na nitaendelea kukichukia kwenye maisha yangu, sipendi mtu mnafiki. Kwa asili yangu mimi ni mkimya sana. Kama baba yangu. Baba yangu alikuwa mkimya sana, ila ukitaka aongee apige kidogo 1 2 3. Akishagonga pombe ndipo anapoongea. Na anapokunywa pombe na maovu yote ya mwaka 47 atayakumbuka, atakwambia. Si kila mmoja amejaliwa hekima ya kuongea muda wote. Na watu wengine wao wananitafasiri vibaya sana. Naomba niseme leo kwa sababu nimepata muda. Wao wananitafasiri nina kiburi, nina dharau. Lakini nataka nikwambie, hujawahi kuja kwangu kusema na mimi ili uone uzuri wangu ulivyo. Hakuna kitu nilichokipenda kama unafiki. Kabisa ninawaambia. Kwa sababu ni mnafiki ni mtu mbaya sana. Mnafiki ana uwezo. Mimi nina mke, Mama Joni, yuko wapi? Kumbe upo. Mimi nina mke Mama Joni, halafu mfano nina mdogo wangu. Yule mdogo wangu naye ana mke. Alafu akatokea mnafiki ananiambia, sikiliza. Hivi unajua mdogo wako anapiga mbweta kwa mke wako? Unajua hilo? Na wewe sasa ukatoka pale moja kwa moja, we mdogo wangu, wewe ndio unaweza kunifanyia hivi? Wewe ndio unatembea na mke wangu, wewe. Pasipo hata kuchunguza. Ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Tuweke mbali nini? Yatamkeni si Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke mbali nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, hakuna kitu cha muhimu kama kuishi maisha matakatifu. Hiki ni kipindi cha mwisho. Yesu anarudi jamani. Nataka niwaambie Yesu anarudi. Hiki ni kipindi cha hatari. Hiki ni kipindi cha mwisho. Yesu anarudi. Kwa hiyo kwenye kanisa wanavyopenda fedha kwa kipindi hiki, anasa ni nyingi, vita ni nyingi kila mahali. Mara Alishababu wanaibuka wengine sio M23, mara we Syria wapi. Maasi ni mengi. Chunga sana siku hizi mtumishi wa Mungu. Ni siku za hatari. Na ndio maana Joshua akainuliwa kuhubiri Injili. Kwa sababu ni wakati umefika. Na mimi watu walikuwa wananiuliza kuna kitu nasema, yani mimi sijui nitakufa na muda gani. Mimi nilikuwa nawaambia, sikiliza, mimi sifi leo. Mimi nakufa na miaka 80 huko.
Sababu kazi ya Bwana bado sijaifanya. Nilikuwa naongea ni kama mzaha, alafu kumbe Mungu alikuwa analeta kitu kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, andika unayeandika, asiyeandika yeye anyamaze tu. Jambo la pili, msomaji wangu jiandae kamili Matendo ya Mitume. Jambo la pili ni kujifunza neno. Kujifunza neno. Ndio hapo ninaporudi ya kwamba apendaye mafundisho apenda maarifa. Ni kujifunza neno. Watu wengi wanakuja na Biblia zao kanisani. Lakini nilichokigundua ndio hicho. Lakini akishatoka, akifunika, anachukua Jumapili alafu anaanza kukunguta kabisa hivi. Ina mavumbi. Sikiliza. Ukifanya hivyo huwezi kumuona Mungu karibu. Ingia kwa undani zaidi kusoma neno, kujifunza neno kwa undani zaidi ili umuone Bwana. Bila kuingia kiundani zaidi huwezi ukamwona Mungu. Kwa sababu Mungu anapatikana katika neno, si kwa kumuona kwa macho. Anapatikana katika neno, anapatikana katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uingie ndani sana kujifunza neno ili uendelee tu. Uendelee kwa karibu na Mungu kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Ukae karibu na ushirika wa Roho Mtakatifu. Lazima ujifunze neno kwa undani zaidi, si kwa juu juu. Roho Mtakatifu anafanya kazi sambamba na neno. Anafanya kazi sambamba na nini? Na neno. Basi msomaji soma Matendo ya Mitume 1:8 inasemaje?
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inasema lakini mtapokea nguvu mkiisha kujiliwa juu yenu na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kabla Roho Mtakatifu hajawajilia, nguvu ya kuhubiri haikuwepo. Si kama tunaelewana? Kabla ya Roho Mtakatifu hajawajilia, nguvu ya kuhubiri haikuwepo. Nguvu ya kushuhudia haikuwepo. Ukiwaona watu Mombasa pale, ukimkuta asubuhi asubuhi wao wanaweka kispika hivi, anahubiri, usifikiri ni chizi yule. Na hakutulia kabisa alipoagizwa na Mungu kuhubiri. Hakuweza kutulia. Hata usingizi usiku ukimuuliza vizuri unapaa. Niulize mimi wakati naandaliwa hilo neno, nilikuwa nahubiri huku naendesha, najihubiria mwenyewe kwa jina la Yesu. Nilikuwa najihubiria mwenyewe naendesha. Ukifika saa 10 usiku usingizi unapaa. Wakati mwingine nimeanza saa 6 saa 7 napata shida. Kwa hiyo kabla hawajajiliwa na nguvu za Roho Mtakatifu hawakuweza kuhubiri. Sasa walipojiliwa basi walifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walipojiliwa kilitokea nini? Msomaji endelea mstari wa 9.
Inasemaje?
Mstari wa 9 unasema,
Hapana. Anza wa 8, anza wa 8.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu.
Wapi? Yerusalemu na twende, bado hujamaliza.
Na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Sasa unaona walipojiliwa na Roho Mtakatifu walianza kuhubiri. Walianza kuhubiri. Pasipo Roho Mtakatifu hawakuweza kuhubiri. Chunguza nafsi yako, kuna shida. Na ukitoka huko umekuja kumwabudu Mungu, andaa kabisa moyo wako. Ndio maana tunazikosa nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Kwa sababu gani? Jiconnect na Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema baada ya kupokea Roho Mtakatifu walianza kushuhudia tangu Yerusalemu na Uyahudi yote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Na sisi huku tukapokea. Ilitokana na Roho Mtakatifu, kujiliwa na nguvu za Roho Mtakatifu, ndipo aliposimama. Yesu alipokuwa hapa duniani aligundua ya kwamba hawa watu tusipowapa Roho Mtakatifu itakuwa ni shida. Watakuwa hawawezi, hawatakuwa na nguvu za Roho, hazitakuwepo nguvu za Roho. Sasa akawaambia mkae hapo hapo mjini, mkae humo humo gorofani. Sikiliza, kuna nguvu za Mungu zinakuja kupitia Roho Mtakatifu, ili mwanze sasa kwenda Yerusalemu, Samaria, Uyahudi na mwisho wa nchi. Tofauti na hapo haiwezekani. Kwa hiyo ni ujumbe ambao Mungu kanipa kwamba tuanze nao mwaka huu, tukae katika kutenda mema, maisha matakatifu. Lakini pia ukitaka kukaa vizuri na Mungu na Roho Mtakatifu akuongoze, lazima uwe msomaji wa neno. Kama kuna mahali hujui maana yake, waulize waliojifunza. Mchungaji yupo, unaweza kumuuliza lina maana gani hili? Unataka kujifunza ili ongeze maarifa ya kumjua Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwenyekiti, muda wangu ukoje? Anaweza nikabomoka tu mpaka saa 8. Sijajua muda wangu ukoje, na huwa ni dakika 45. Nafikiri nimeanza saa ngapi? Kama uliangalia. Saa 4 na dakika 6. Sasa hivi manake zimebaki? Zimeisha? Bado ngapi? 4. 11. 11? Basi twende haraka kwenye lile la tatu, nafikiri la 4 tutajifunza wakati mwingine, tuendane na muda pia. Bwana Yesu asifiwe. Twende la 4, la tatu ambalo linasema kuwa mtu wa maombi. Itakuwa limebaki moja, na hilo itabidi tuliache, tutaliangalia siku nyingine. Kuwa mtu wa maombi. Roho Mtakatifu anapenda sana kufanya kazi na watu wanaoomba. Anatenda sana kazi na mtu mwombaji, kwa sababu ndiye yeye anayempa nguvu kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji wa Tesalonike ya kwanza.
Tesalonike ya kwanza sura ya 5 mstari wa 16, tusome hapo.
Wathesalonike ya
Utaenda mpaka 23. Wathesalonike ya kwanza
sura ya 5 mstari wa 16. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe roho, msitweze unabii.
Ndio.
Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Jitengeni na ubaya wa kila namna. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na mili yenu muhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Furahini siku zote. Kwanza Mungu anatuagiza tufurahi siku zote. Kuna mwingine akiamka tu asubuhi, habari yako? Najua leo nimevurugwa, naomba niache kabisa. Nimevurugwa kabisa, naomba niache. Yaani tena samahani kabisa. Anakuambia hivi. Lakini tulio katika Kristo tunaagizwa tufurahi siku zote. Ombeni bila kukoma. Maombi ya mwenye haki yafaa sana, aombe kwa bidii. Ombeni bila kukoma. Unajua kuna maombi na kumshukuru Mungu. Asubuhi ukiamka unamshukuru Mungu. Na jioni ukirudi unamshukuru Mungu. Huko ni kumshukuru Mungu. Maombi yanakutaka ukae masaa mawili unajimimina kwa Bwana. Hayo ndiyo maombi. Sio dakika 5 umeenda kulala. Tenga muda wako kwa ajili ya maombi ya kumwomba Bwana. Utaratibu ambao kauweka Mungu kwa watumishi wa Mungu, lazima uishi maisha ya kuomba. Kama maombi hayapo kwenye kanisa, kanisa limekufa. Hata kama watu wake wana hela nyingi kiasi gani, mambo hayataenda bila kuomba, mambo hayataenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mambo hayawezi kwenda bila maombi. Tenga muda wako. Na watu wengi sana wanajenga nyumba zao, wanaweka vyumba vyote vya kulala na kila kitu, lakini hakuna chumba cha maombi hata kimoja. Wewe ambao hujajenga nyumba, ukijenga nyumba leo, weka chumba kimoja cha maombi. Ibada iwe inafanyika hapo ya kuomba. Hata kama umefunga unaweza ukajificha huko, unasoma neno, unagonga maombi, unasoma neno, unagonga maombi. Mwisho wa siku jioni naingia. Tenga muda wako kwa ajili ya maombi. Jimimine kwa Bwana. Jimimine kwa Bwana kama Hana. Mume wake alijua tayari. Eli alikuwa mtumishi wa hekalu, lakini alijua kwamba tayari huyu tayari ameshaanza kugonga mvinyo, ameshaanza kulewa. Kwa nini? Alikuwa anajimimina kwa Bwana, na pengine alikuwa analia, analia, anajimimina kwa Bwana. Alikuwa anautafuta uso wa Bwana, alikuwa anazitafuta nguvu za Mungu. Na zilishuka kweli kweli, akapata mtoto.
Amen.
Siangalie maisha ya mtu mwingine, angalia maisha yako. Na usipende sana kuombewa ombewa. Omba mwenyewe. Kuna siku moja nilimaliza kuongoza ibada hapa. Kama kawaida yangu huwa nafika mapema sana nikiwa na zamu, lazima niombe hapa. Mungu akaniambia kemea mapepo yako hapa. Nikakemea. Alafu kitu kimoja ambacho nilikosea, sikuomba roho ya malipizi isinifuate, kwa sababu niliamsha vita. Nilipoenda kulala usiku, nilisikia tumbo kwa chini hapa. Yaani kwa wanaume wanajua ni kama ngili imeingia, yani imepanda, tumbo linaniuma, yani haliniruhusu nifanye hivi. Nataka tu niname namna hii. Linaniuma ndani ya usingizi, niko kwenye usingizi mzito, nasikia tumbo linakata, linauma, linakata, linauma, linakata.
Nikaanza kukemea kwenye usingizi huko huko mpaka nikaamka nakemea. Oh, bado hali ikawa ngumu. Nikazidiwa, nikaona hali imekuwa nzito. Nikaendelea kukemea. Alafu Mungu akaniambia usinyamaze, kemea. Nikaendelea kukemea. Watu wanakoroma tu hata hawajui. Nikaendelea kukemea. Nimekemea, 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 nimekemea. Nguvu zikashuka tena. Alafu baadaye Mungu akanipandisha, akapandisha nguvu za kuomba, nikaendelea kuomba. Alafu nikatoka kwenye kitanda. Maana nilikuwa naomba huku nimelala. Nikatoka kwenye kitanda, nikaanza kuzunguka kwenye kile kimeza. Nakemea huku nimeshika tumbo nazunguka. Nikaona haitoshi, nikaenda kumwamsha Mama John. Mwenzangu akaanza kulia, ii ii. Unaona? Mimi nakemea. Nikaendelea kukemea, nikakemea. Nilikemea ndani ya lisali 1.5 ndio lile pepo liliondoka. Sasa nilikuwa wakati huo siwezi hata kuchukua simu nikampigia hata mchungaji. Nguvu zilikuwa hamna. Nilikamatwa kweli kweli, unajua kukamatwa? Nilikamatwa kweli kweli. Sasa saa ngapi unampigia mchungaji? Au unaweza ukampigia mchungaji kalala na koloma asipokee simu. Sikatai kuombewa na mchungaji, lakini jipange mwenyewe kama mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kuomba mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Simama mwenyewe uombe. Dunia imeharibika. Ushoga ni mwingi, usagaji ni mwingi. Waombee watoto wako wanapoenda shuleni. Shule za bodi si wapi huko. Kuna mtoto mmoja siku moja nilimbeba. Amefukuzwa shule kwa sababu anapiga mbweta kinyume na maumbile.